Majina sita ya mashetani yaliyopewa mamlaka na Lusifa kumiliki. Kwa siku ya leo takwenda kuyaangalia majina sita ya mashetani yaliyopewa mamlaka na Lusifa kumiliki juu ya nchi, lakini pia nitakufundisha namna ya kuyashughulikia mashetani haya kwa njia ya maombi, kwa sababu usipoyashughulikia mashetani haya kwa njia ya maombi, basi yataleta upinzani mkubwa sana kwenye maisha yako. Ndiyo maana ukisoma kitabu cha Waefeso 6 na mstari wa 11 imeandikwa nukuu, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Neno la Mungu linatuambia kwa kuwa kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Nitakwenda kukufundisha namna ya kufanya vita na mashetani haya, kwa sababu usipofanya vita basi ataleta upinzani mkubwa sana kwenye maisha yako. Kabla hatujaangalia majina sita ya mashetani haya yaliyopewa mamlaka na Lusifa kumiliki juu ya nchi, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde na awafanikishe kwenye maisha yenu yote. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa miongoni mwa watu wenye akili, lakini pia utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Twende moja kwa moja tukaangalie majina sita ya mashetani yaliyopewa mamlaka na Lusifa kumiliki. Namba 1, Rusifage Rofokale. Rusifage Rofokale huyu ni msaidizi wa shetani ambaye amepewa mamlaka ya kudhibiti mali na hazina zote hapa duniani. Unapoongelea eneo la hazina, mali, utajiri na fahari, huyu ndiye amepewa mamlaka yote ya kudhibiti. Hili ni joka lalokaa ndani ya watu kwa ajili ya kudhibiti mali za dunia. Mfano, nani apate mali awe tajiri au mfanyabiashara maarufu hapa mjini. Unapokuwa unaomba kwa habari ya mali, ni lazima umshambulie huyu Rusifage Rofokale, kwa sababu anadhibiti na ameficha mali mahali. Imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya 45 na mstari wa 3, nukuu, nami nitakupa hazina ya za gizani na mali zilizofichwa mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hii ina maana kuna mali ambazo shetani huyu amezificha mahali pasiri, lakini sisi tunaweza kwenda mahali hapo kwa siri kwa neno la Bwana na kumiliki hazina zote sawasawa na ahadi ya Mungu kwako. Tena unakumbuka Yesu Kristo alipojaribiwa na shetani, shetani alimwambia dunia na vyote vijazavyo vimo chini ya himaya yake, na yeye humpa yeyote apendaye. Kwa sababu hiyo hawezi kukupa wewe hivi hivi, ni lazima umshurutishe achilie mali zako. Unaweza ukafanya maombi ya namna hii: Katika jina la Yesu Kristo, ninaamuru ewe shetani unayesimamia mali, achia, achia mali zote katika jina la Yesu, kwa maana imeandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 na mstari wa 9, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu alishafanyika kuwa maskini ili mimi nipate kuwa tajiri. Ninakataa umaskini leo kwa jina la Yesu. Sitakuwa maskini mimi, sitaendelea kulala njaa, sitahangaika tena na umaskini, wala familia yangu haitakuwa maskini, wala mtu yeyote anayenihusu kwa jina la Yesu. Ewe Rusifage Rofokale, hutamiliki hazina yangu, biashara yangu, kampuni yangu, kazi yangu, ofisi yangu, mke wangu au mume wangu, Familia yangu wala hazina ya taifa langu kwa jina la Yesu. Ninakuondolea uwezo wako leo na kudhibiti mali kwa jina la Yesu Kristo. Jina la pili la shetani ambao amepewa mamlaka na Lusifa kumiliki juu ya nchi linaitwa Satanikia. Satanikia, shetani huyu ana mamlaka juu ya wanawake na wasichana wote wasiookoka au waliookoka wakarudi nyuma. Ana uwezo wa kuwafanya lolote atakalo, mfano kuongoza au na kuwapatia maumivu kwenye siku zao. Shetani huyu na mashetani wengine walio chini yake wanahusika katika kuwafanya wanawake wamtumikie shetani kwenye ufalme wake. Huyu anaitwa Satanikia. Unaweza ukafanya maombi ya namna hii kumshambulia, ukasema imeandikwa kwenye kitabu cha Luka 13 na mstari wa 12, Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila udhaifu ambao shetani amewafunga wanawake ninauvunja kwa jina la Yesu. Mimi, mke wangu au binti zangu au mama yangu au dada zangu na wanawake wote wanaonihusu, ninawaweka huru kwa jina la Yesu. Kama Kristo alipotangaza uhuru wao umeshakuwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Jina la tatu la shetani ambaye amepewa mamlaka na Lusifa kumiliki juu ya nchi anaitwa Agalierepti. Agalierepti, shetani huyu ni shetani mwenye mamlaka na uwezo wa kugundua siri zote zilizo katika mabaraza mbalimbali, mfano mahakama. Ana mashetani walio chini yake zaidi ya 3,000. Huyu Agalierepti chini yake ana mashetani zaidi ya 3,000 wanaotafuta siri mbalimbali ili kuziharibu. Mashetani hawa wana uwezo wa kuona nyota za watu zinazong'aa ili waziibe na kuwapatia watu wengine. Hii ndiyo idara ya upelelezi ambayo shetani anaitumia sana. Ukitaka kuharibu idara hii au kumshambulia shetani huyu ambao anaitwa Agalierepti, kumbuka nimesema Agalierepti, huyu ni shetani ambaye chini ana mashetani zaidi ya 3,000, ana watu wake zaidi ya 3,000. Unaweza ukafanya maombi ya namna hii ili kumshambulia Agalierepti, ukasema namna hii: Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakwenda kinyume na kila wapelelezi wa kishetani wanaoongozwa na Agalierepti, ninawateketeza katika jina la Yesu Kristo, maana imeandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 10 na mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu atakuangusha ngome. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaangamiza wapelelezi wote wa kishetani, hawatanipeleleza mimi au ndoa yangu, biashara yangu, mali zangu au chochote nilicho nacho kwa jina la Yesu. Ninaangusha ngome zao zote wanazozitegemea kuiba siri za mabaraza mbalimbali katika taifa langu. Ninawaondolea uwezo wao kwa jina la Yesu. Ninafunika mali zangu na vitu vyangu vyote kwa damu ya Yesu Kristo. Kuanzia leo hawataviona tena kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Jina la shetani la nne ambayo amepewa mamlaka na Lusifa kumiliki juu ya nchi anaitwa Fleureti. Fleureti huyu ana mamlaka na nguvu za kufanya kazi yote usiku na kusababisha mvua ya mawe na mafuriko katika sehemu yoyote ile panapohitajika. Anaongoza na kudhibiti jeshi kubwa la mashetani ndani ya maji. Kwenye utawala wa jeshi la shetani huyu ni Luten Jenerali anayesimamia idara ya mafuriko na mvua ya mawe. Shetani anapotaka kusababisha majanga makubwa duniani humtumia shetani huyu na wale walio chini yake. Unapotaka kuharibu utawala wa Fleureti, unaweza ukafanya maombi ya namna hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa katika kitabu cha Zaburi 121 mstari wa 7 hadi 8, Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo, kila mafuriko ya kishetani yaliyopanga katika nchi yangu au maisha yangu hayatanidhuru mimi kwa jina la Yesu, maana Mungu ananilinda nitokapo na niingiapo. Ninateketeza mipango yao yote kwa damu ya Yesu Kristo. Mafuriko ya kishetani ninayabatilisha, hayatatokea, wala mvua za kutoka kuzimu zinazoongozwa na Fleureti Ninazinyamazisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninakushinda ewe Floreti na kukutangazia huna mamlaka juu yangu wala taifa langu kwa jina la Yesu Kristo. Aina au jina namba 5 la shetani ambaye amepewa mamlaka na Lucifer kumiliki juu ya nchi anaitwa Sagatanasi. Sagatanasi huyu ana nguvu na mamlaka ya kumfanya mtu yote asionekane na macho ya kawaida, ndiye anashughulika na kuchukua watu misukule. Huyu Sagatanasi, huyu ni shetani ambaye huwa ana nguvu na mamlaka ya kumfanya mtu yote asionekane na macho ya kawaida, ndiye anashughulika na kuchukua watu misukule. Shetani huyu ana uwezo wa kumsafirisha mtu kwenda sehemu yote ile akiwa haonekani na watu. Ana uwezo pia wa kufungua koki au kufuli kitasa cha aina yote duniani. Lakini pia Sagatanasi ana uwezo wa kuonyesha na kuweka wazi mambo yote yanayofanyika ndani ya nyumba za watu binafsi. Lakini pia Sagatanasi anadhibiti na kuamuru mashetani wasiopungua 5,000 kwa kila kikosi. Ukitaka kumshambulia huyu Sagatanasi, unaweza ukafanya maombi ya namna hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakwenda kinyume na kila mipango ya Sagatanasi aliyoipanga kwenye maisha yangu. Kila kitu alichofunika kwenye maisha yangu ninakiweka wazi ili kionekane kwa jina la Yesu. Ninakutangazia ewe Sagatanasi, huna mamlaka juu ya maisha yangu. Mipango yako yote ya kuniibia kwa kufungua makufuri yangu ninaibatilisha kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninakupiga upofu kwa jina la Yesu. Hutaona wala kuhamisha mbali, hutaona wala kuhamisha mbali nami fedha yangu, wanangu, biashara yangu, mali yangu kwa jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa katika kitabu cha Matendo 13 mstari wa 11, basi angalia mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Nami ninakutangazia uwe kipofu milele, hutaziona mali zangu wala kitu chochote kinachonihusu. Ninakiangamiza kikosi chako, hakina mamlaka juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Lakini jina la sita la shetani ambaye amepewa mamlaka na Lusifa kumiliki juu ya nchi anaitwa Nebirosi. Nebirosi huyu ni shetani mwenye uwezo wa kumshurutisha mtu yeyote amtakaye afanye uovu kama atakavyo. Mfano, unaweza ukawa hutaki kufanya uzinzi, uasherati, kusema uongo, lakini yeye anakushurutisha na unafanya. Kuwaletea watu fahari kuu ya kishetani ili awaangamize baadaye. Huyu Nebirosi ana uwezo wa kuwaletea watu fahari kuu ya kishetani ili awaangamize baadaye. Lakini pia Nebirosi ana uwezo wa kumwonyesha mtu vitu bora kama vile madini, mawe, vito vya thamani, wanyama na mambo mbalimbali. Watu wanaoenda kufanya biashara za madini kwa kumtegemea shetani wanamtumia shetani huyo ambaye anaitwa Nebirosi. Lakini pia Nebirosi huwa ni shetani ambaye anaweza kutabiri vitu vitakavyotokea hapo baadaye. Huyu ndiye mkuu wa utabiri katika ulimwengu wa kishetani. Mfano, imeandikwa katika kitabu cha Matendo 16 na mstari wa 16, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pakusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo waguzi akatukuta, aliwapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Lakini pia Nebirosi huzunguka kila sehemu kwa ajili ya kuangalia au kuchunguza na kukagua aina zote za maangamizi. Shetani huyu ni inspekta jenerali katika jeshi la shetani anayetumika kuwakamata watu. Huyu ndiye anafanya kazi ya kuwashtaki watu endapo wametenda dhambi. Unapokuwa unaomba kwa ajili ya kumshughulikia shetani huyu, unaweza ukaomba namna hii: Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakwenda kinyume na falme zote za giza, wakuu wa giza, mamlaka za giza na kila pepo wachafu wanaoongozwa na Nebirosi. Kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja kila kifungo cha uovu, maana imeandikwa kwenye kitabu cha Matendo sura ya 8 na mstari wa 23, kwa maana na kuona u katika uchungu kama nyongo, na tena u katika kifungo cha uovu, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninateketeza kila vifungo vya uovu vilivyotengenezwa na Nebirosi, ninaviteketeza na kujiweka huru kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ninafuta mipango yenu mlioipanga kwangu, familia yangu, ndoa yangu au mipango yangu yote kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu ya mwana kondoo. Ninakataa ufahari wa kishetani kwa damu ya mwana kondoo, maana imeandikwa katika kitabu cha Kumbukumbu sura ya 10 na mstari wa 21, yeye ndiye fahari yako na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakataa leo ufahari wa kishetani, hauna nafasi kwangu, maana Mungu Yehova ndiye fahari yangu, yeye anitendeaye mambo makuu ambayo hayana majuto. Ninajifunika leo kwa damu ya Yesu. Shetani, hutanitengenezea ufahari wako wa kishetani kwa damu ya mwana kondoo. Amen. Haya ni maombi ambayo unaweza ukayafanya kadri Roho wa Bwana atakavyokuongoza kwa ajili ya kushambulia mashetani yote ambayo yametumwa kumiliki juu ya nchi. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado huja subscribe, basi unaweza ukasubscribe kisha ukalike video hii na kuishare kwa watu wote wapendao. Mungu akubariki wote utakayetumia muda wako kushare link ya video hii akajibu haja ya moyo wako. Ninakupenda na kutakia wakati mwema.